Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu wapenzi wa chaneli, wafuatiliaji wa chaneli yetu Sheikh Nasor Muhammad na Nidhamuddin Shifa, walillahi alhamdu wal minna. Leo tupo mapolini kidogo pembezoni mwa mji, tumekuja kutoa faida ya baadhi ya miti ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwa sababu ya shifaa kwa wanadamu. Biidhnillah alkarim tutatoa faida ya miti kadhaa, lakini sasa hivi tutazungumzia mti mmoja ambao nimeushika hapa katika mkono wangu. Kama kawaida, nyuma ya kamera Sheikh Omar Sheoza almaarufu Dr. Wanyoyo, na si mwingine ni ndugu yenu Sheikh Nasor Muhammad mzungumzaji au maarufu Sahibul Ashjar. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia mti huu. Huu mti unaitwa kishinda. Mti huu unaitwa mti wa kishinda. Huu maarufu sana, unaota sana katika majumba yetu, pembezoni mwa majumba inakuwa inaotaota sana mti huu, na tutauonyesha pia ardhini kabla hujang'olewa unakuwaje, ili mradi tukiweza kuona tupate wepesi wa kuufahamu. Lakini maarufu unaitwa kishinda au jina lingine linaitwa kishinda uchawi. Mti huu unaitwa kishinda uchawi. Mti huu unaitwa kishinda uchawi. Tutautolea faida moja tu kishinda uchawi, japo una faida nyingi sana, lakini leo tutazungumzia faida moja ya mti huu. Mti huu Mwenyezi Mungu amejalia kuwa sababu ya shifaa kwa watoto wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi ya kirambirambi. Nikisema kirambirambi, watu wa Zanzibar na watu wa Unguja na Pemba wanakuwa tayari washanielewa. Maradhi ya kirambirambi inakuwa ni kama mfano wa mtoto aliofanyiwa hasadi. Mtoto aliofanyiwa hasadi ima kutokana na mmoja katika wanawake ambaye amemuhusudu huyu mtoto kwa kumfanyia kitu cha kishirikina, ambapo anapokuwa mwanamke kwenye siku zake, basi saa nyingine umlambisha mtoto kidole, umwekea mtoto mdomoni kidole ambacho kashakiingiza kwenye uke wake aliyekuwa yeye yupo katika siku zake, basi yule mtoto hupata maradhi ya kujaa tumbo, tumbo huwa linamjaa linamuuma sana. Hayo maradhi ndio yakaitwa maradhi ya kirambirambi. Kwa hiyo tumbo mtoto linakuwa linamuuma, linajaa sana. Tiba yake ni nini? Sikiliza vizuri na wewe fanyia kazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakuwa ni sababu ya kukupa shifaa. Itakuwa sababu ya wewe kupata shifaa. Sasa cha kufanya, chukua mti huu, ung'oe, nenda nao nyumbani, ukoshe vizuri, andaa nazi yako, chukua nazi ilokomaa vizuri, iandaliwe tui lake, upate tui moja zito, tui moja zito, ulichemshe pamoja na kimti hiki cha kishinda uchawi. Utachemsha pamoja, chemsha mpaka upate mafuta ya nazi. Utapopata mafuta ya nazi, basi yale mafuta utakuwa unamnywesha mtoto kiasi cha kijiko kile kidogo cha chai kile, anakunywa yule mtoto asubuhi, na yale mashudu yake yale mashudu ambayo yamebaki katika, ambayo yapo katika sufuria, utakuwa ukimpaka na kumsugua katika tumbo lake. Na vizuri, kabla hujaanza kumnywesha mtoto hayo mafuta, muhimu ukayasomea Surati al-Fatiha 7 na Amana Rasul aya 2 za mwisho Surati al-Baqara, na Lau Anzalna aya 3 za mwisho ya Surati al-Hashir, aya 3 za mwisho za Surati al-Hashir, na kisha ukayasomea ile mafuta Ikhlasi 7 na Surati Falaki 7 na Surati Nasi 7, kisha ukapuliza katika yale mafuta, mtoto akawa ananyweshwa yale mafuta na yale mashudu yake anasuguliwa katika lile tumbo. Kitachotokea, mtoto ataharisha, atatoa uharo wenye kutoa harufu sana sana, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kuondokana hayo maradhi. Atatumia kwa muda wa siku 3, siku 5 mpaka siku 7, hayo maradhi yatakuwa yenye kuondoka kabisa. Na njia ya pili tutaeleza pia faida ya mtopetope. Njia ya pili tutaeleza vipi unaweza mtoto ukamtibia maradhi hayo kama nilivyoeleza kupitia mtopetope. Kamera wetu Mani atatuonyesha mtopetope kwa sababu hapa tupo mbali nao, lakini upo katika haya mazingira ya polini, tutaonyesha mtopetope na baada ya kushauonyesha pia faida yake ni hii katika kuondosha haya maradhi ambayo tumeyasema.
Cha kufanya nenda katika mtopetope, chimba, pata mzizi wake, mzizi wa mtopetope, kipande tu, rudi nao nyumbani, ukoshe vizuri, chemsha na tui la nazi mpaka upate mafuta. Mafuta yake nayo utakuwa unampa mtoto kama tulivyoelekeza kupitia dawa hii. Matumizi ni yale yale, uchemshaji, uandaaji ni ule ule, kasoro tu huu ni kishinda uchawi na hule kule ni mzizi wa mtopetope. Tumia dawa hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa mtoto mwenye maradhi ya tumbo yenye kusumbua, kwa uwezo wake Mungu itakuwa ni sababu ya kwisha kabisa. Ikiwa ni maradhi yanayotokana na hasad au si hasadi, ni mchafuko tu wa tumbo, tumbo lake chafu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kupata shifa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.